Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa taasisi ya Muslim World League na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu kwa kuliandaa kongamano hili na kunialika niwe mgeni rasmi. Namwomba Mwenyezi Mungu aupe mkusanyiko wetu huu kila la kheri na baraka, na alijalie kongamano hili liwe la mafanikio. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nimeelezwa kuwa kongamano hili lenye sura ya kimataifa linajumuisha wanazuoni na viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu kwa lengo la kuja kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na namna bora ya kuelimisha umma, lenye kauli mbiu isemayo Qur'ani na Sunna ni mfumo wa maisha na maendeleo. Kwa hivyo, kongamano hili ni fursa nyingine kwa waumini kukumbushana, kuwaidhiana na kukatazana maovu na kuhimizana kutenda mambo mema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa ni wenye kuzingatia mafundisho tunayopewa na kuyatekeleza ili tuweze kupata radhi za Mola wetu. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, tunafundishwa katika Uislamu kwamba hatutokuwa waja tuliopotea iwapo tutashikamana na kitabu kitukufu cha Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama dira ya maisha yetu hapa duniani na kesho mbele ya haki. Katika kutilia uzito jambo hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, na naomba ninukuu, "Nimewaachia mambo mawili ambayo mkishikamana nayo hamtopotea, kitabu cha Allah na sunna zangu." Kwa mnasaba wa hadithi hii, ni wazi kwamba tunajifunza kuwa maisha na mafanikio yetu hapa duniani na huko akhera yanategemea sana nguzo mbili hizo ambazo ndio maudhui ya kongamano hili. Ni dhahiri kuwa nguzo hizo hazikuacha chochote katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu viongozi na ndugu Waislamu, nina matarajio makubwa kuwa kongamano hili litatupa nafasi ya kukumbushana umuhimu wa amani na mapenzi mema baina yetu. Viongozi na taasisi za dini zina nafasi muhimu katika kukemea maovu na kuwaidhi juu ya matendo mbalimbali yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na yanayoathiri ustawi wa maisha na maendeleo yetu. Kwa hivyo, kwa kutumia mihadhara na fursa zenu mbalimbali, natoa rai kwenu kuendelea kuwahimiza Watanzania juu ya haja na umuhimu wa kudumisha amani na utulivu, kuendeleza umoja na mshikamano wa Watanzania na kushirikiana na serikali zote mbili, yaani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Serikali zetu zinahitaji sana michango ya taasisi za kidini na washirika wengine wa maendeleo katika kufikia malengo tuliyojiwekea. Endeleeni kuwahimiza Watanzania kupiga vita vitendo vyote vya uvunjifu wa amani, vikiwemo pamoja na sheria za nchi, vikiwemo rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, wizi, ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, ubaguzi, mauaji ya watu wasio na hatia na matumizi ya dawa za kulevya. Mambo yote hayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu na ni kinyume cha sheria na misingi ya utawala bora ambapo serikali zetu zinasimamia. Ni mategemeo yangu kuwa kongamano hili litatoka na maazimio ambayo yatakuwa dira ya huko tunakoelekea. Na kuhakikishieni kuwa serikali zetu zote mbili zitatoa ushirikiano katika kuhakikisha maazimio yatakayotolewa yanatekelezwa. Kadhalika, natoa rai kwa washiriki wote kuwa huru katika kutoa maoni na rai mbalimbali kwa lengo la kufanikisha madhumuni ya kufanyika kwa kongamano hili. Na wasihi washiriki wote kuwa mabalozi wazuri wa kuyafikisha mambo yatakayojadiliwa hapa na mafunzo yatakayopatikana kwa wenzetu ambao hawakupata fursa hii ya kuja kushiriki katika kongamano hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano.
Atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa mafanikio na kuleta ustawi bora wa maisha na maendeleo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape malazi mema viongozi wetu, mashehe na waalimu wetu wote waliokwisha tangulia mbele ya haki, na sisi tulio hai tunamwomba atupe hatima njema. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kongamano hili la siku 3 kuhusu Qur'an na Sunna ni mfumo wa maisha na maendeleo nimelifungua rasmi.